Katika episodi ya 4 tulimaliza na Hanjuk alipokea simu kutoka kwa Sangyun na kuambiwa kuwa aliyepokea simu mwisho kutoka China alikuwa ni Soyo, na wakati huo huo alikuwa akiingia. Sasa Jiuk aliamua kumbananisha binti na kumuuliza ni nani aliyekuwa akimpa oda, lakini Soyo anakataa na kusema hajui chochote ambacho mwamba anakizungumzia, na jamaa amekaza anataka kujua ni kitu gani ambacho Soyo anakificha. Baada ya kuona binti amekaza sana, jamaa akaamua kumpiga chuma. Na huu ulikuwa ni mwanzo wa episodi ya 5 wa basha hii hapa safi ya The Veil. Tunaona Jiuk anashtuka na kitu cha kwanza kufanya ilikuwa ni kuangalia kama risasi za bunduki yake zimetimia, na baada ya kuzikuta zote akavuta pumzi kwanza. Muda kidogo akawa ameingia therapist wake na kumuuliza kama Jiuk kuna kitu anakumbuka, lakini jamaa alichokumbuka alimpiga roba Soyo. Akamuuliza dokta ni kitu gani kitokea kwa Soyo, na akamwambia ulimpiga roba shingoni na kumfinya baadhi ya sehemu za mikono, kitu ambacho ni vurugu kazini kwa kumshambulia mkuu wako wa kazi, lakini amesema kuwa amesamehe. Lakini mwamba akasimama na kusema hakuna anachojali. Kabla hajatoka dokta akamwambia kumbuka hali hiyo inatokea kila unapojaribu kukumbuka matukio mwaka mmoja nyuma. Mwamba akawa amesepa. Safari kamleta kwa Dr. Kang, anamwambia nimepata taarifa ya tabia yako uliyoifanya katika ofisi ya Soyo. Sasa nenda na ukamwombe msamaha. Mwamba ikabidi aombe msamaha kwanza kwa Dr. Kang. Dr. Kang akamwambia sawa, lakini itabidi utafute sehemu ambayo ina kelele ili upunguze hasira zako kwa miezi kadhaa. Hanjuk akasema haitojirudia tena, kwa hiyo naomba usinitoe kazini. Lakini Kang akamwambia nikupa nafasi nyingi sana na umeshindwa kuzitumia vizuri. Wakati Hanjuk anatoka kwa Dr. Kang anamkuta na Soyo na anamuuliza mshikaji kama yuko fresh. Na binti anasema nilichanganyikiwa kidogo kwa alivyonifanyia pale, lakini dokta amesema sio tatizo kubwa. Jiuk akasema naomba unisamee kwa kile kilichotokea, lakini naomba uniambie ni nini kilitokea. Sio anasema ulinisukuma ukutani na kuniuliza kama namjua Lee Chongil, ndipo ukawa umeanguka chini na kuzimia. Ni nyakati za usiku, Yoji yuko kwenye chumba chake akiendelea kufanya uchunguzi, na ndani ya chumba chake inaonekana anazo faili nyingi sana. Huku ndani ya NIS kuna binti alikuwa akifanyiwa mahojiano, akawa anasema binamu yangu sio gaidi anasingiziwa, lakini huyu bwana anamwambia hata mwanzo ulisema hivyo, lakini kwa nini hakukubali kusaini? Binti anasema wakati ule nilazimishwa kusema hivyo, lakini siko tayari kusaini. Huku tunaona wazee wa mipango na mmoja anamuuliza mkuu, mbona project ya Director Bike umemkabidhi CEO na umemwachia shughulika na kesi nzima ya Director Choi, kitu ambacho kimekuwa mjadala mkubwa kwenye safu yetu ya bodi. Kwa hiyo mkuu, naomba uniambie ni kwa nini umempendelea. Alimjibu kwa kumwambia njia uhakika ni kumfanya mtu kuwa wa kwako kwa kuweka damu sawa mikononi mwake. Je, hiyo unaendeleaje? Ni masuala ya kazi, si unajua tena. Uso wako unaonekana mkavu sana. Hebu jaribu kupaka hii usoni na mdomoni na hapo shingoni, hapo unajisikia vizuri, si ndio? Sasa je, unajua nini? Sielewi hivi vitu, naomba unisaidie eti. Huku Jiuki anaambia tunatakiwa kuacha kukutana kama hivi kwenye wakati kama huu, na kila mtu ni mkali kwenye kazi kwa sababu ya lile tukio la kudukuliwa ile siku, na mambo ya ndani yanaonekana kuwatazama watu pia. Jiuki alikuja kwenye ofisi ya Chifua akawa anamwambia unafikiri mimi nakaa bila kufanya chochote? Hebu jaribu kukaa kwenye nafasi yangu na utaona vitu hata kama hutaki kuona. Usifikiri mimi ninavyofanya kazi ni kama unavyopokea simu ukiwa chooni, na hata kama sifanyi unaweza kuona. Lakini na Seo Yeo alikuwa akidate na mmoja wa watu tulikuwa tukifanya nao kazi. Baada ya pale Jiuki alikuja kuonana na Yoji akawa anamwambia anatumia dawa bila kuandikiwa na daktari. Ukiangalia watu wa karibu yake atakuwa na mtu mmoja ambaye anafanya kazi katika pharmacy au hospitali. Lakini Yoji anamuuliza ni kwa nini anamfuatilia Seo Yeo. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mwamba akamwambia mimi nimezuiliwa ingia katika chumba kinachohifadhi data, na isitoshe kuna macho mengi sana yanayoniangalia mimi kwa makini sana, kwa hiyo ningeomba unisaidie. Mwamba alikuja kuonana na dokta ambaye anasadikika kuwa ndiye therapist wa Seo Yeo. Akanamwambia Jiuki ni miaka miwili tangu aanze kupata matibabu kupitia mimi. Amekuwa na hali ya kukosa usingizi kutokana na mawazo, lakini alisema hawezi kuacha rekodi zozote za matibabu kwa sababu alisema ikiwa kampuni yao itajua kuwa ni mgonjwa hawezi kuendelea kufanya kazi tena. Baada ya Mwamba kutoka kwa therapist wa Seo, yuko barabarani anaendesha gari na alihisi kama kuna mtu anamfuatilia. Ghafla kioo kikashushwa na inachomolewa bomba na risasi ikalia, naye akavuta ya kwake. Anapokuja kutamaki vizuri, kumbe ni mawenge. Yaani jamaa anaishi kwa wasiwasi sana. Wakati Yoji hii akielekea sehemu, alipishana na gari moja ikitoka kidogo tu agonge, lakini akawa amepuzia. Safari ikamleta mpaka kwenye department moja kubwa sana. Alipogonga hakujibiwa na mtu, akawa ameamua kuingia ndani. Anapotazama katika meza, anaona chupa ndogo nyingi sana na kumkuta binti akiwa chini amezima. Inaonekana alitumia kiwango kikubwa sana cha madawa ya kulevya. Na aliporudi kazini, bosi wake alimfokea sana baada ya kwenda kule bila ruksa ya wakuu, lakini Seo akawa ameingia na kumtetea. Baada ya kutoka, Yo alikuja kumshukuru Seo kwa sababu kama angeshindwa kutoa maelekezo ya kueleweka angekosa kazi. Jiuk akiwa na Yoji kuna ripoti walikuwa wakiangalia, na Mwamba akawa anamuuliza umewezaje kufungua hizi faili. Ji akamwambia umesahau kuwa nimewahi kuwa mchambuzi wa data na taarifa. Anyway, anaitwa Cha Junwoo. Alikuwa na kazi nzuri kwa miaka kadhaa nyuma iliyopita. Alijipenyeza katika utendaji wa genge la Samwa kama vile Chulionba na Sangjai kama wakala wa siri, na tulitoa vitambulisho vinne vya siri kwa ajili yake, lakini kwa bahati mbaya ilikuja ikavuja listi ya maajenti wa siri na kwa wameuawa wote, lakini yeye pekee ndiye aliyebahatika kuishi.
Hapa tunamuona mwamba mmoja akiwa anakula zake nyama safi akiwa kwenye jumba lake kubwa, na hapo ndani ana TV ambazo zina CCTV kamera kila mahali. Akawa amemzoom Jiuk na kusema muda mrefu hatujaonana bro. Director Kang akiwa na Do Jin Suk akawa anasema ni kesi ambayo haijasuluhishwa, utaona kwenye faili. Na hapo Han Jiuk alikuwa na umri wa miaka 10 tu, lakini alipatikana baada ya siku 3 na wazazi wake wakiwa wamekufa. Wakati Yoji akitoka kazini alimwona Director Kang akiwa na Seo wakiwa wanaongea, akawa amesogea kwa nyuma ili kuona kinachoendelea, lakini inaonekana kama Director Kang ana force penzi kwa Su Yeo, na kwa bahati mbaya wakawa wameshindwa kuelewana. Jiuk na Ji kuna picha walikuwa wakitazama, na mwamba akamuuliza kama anaweza kuisafisha, akawa amesema ndio inawezekana, lakini itabidi unipe muda na itatumika masaa kadhaa hadi iwe tayari. Baada ya muda kupita, wakawa wamefanikiwa kujua ni nani aliyekuwa kwenye ile picha. Asubuhi Yoji alikutana na Suyo, akawa anamwambia waraka rasmi kutoka Wizara ya Usalama wa Umma Changhan hawakuwahi kutoa hati ya kumbukumbu za kutoka na kuingia kwa Jang Kisan. Wakati Juki akiwa kwake ametulia, anapokea simu ya Yoji, anasema mheshimiwa, nimepata jibu kutoka Wizara ya Usalama wa Umma Changhan, rekodi za kuondoka na kuingia zilitungwa kama ilivyotarajiwa kuwa Cha Chunuo alikuwa nyuma yake pia kama walivyokuwa wakishuku. Waliunganishwa Cha Junuo na Seo Yeo walikuwa kwenye project moja miaka 4 iliyopita. Wakati mwamba akienda kwa Yoji alipishana na gari nyeusi iliyokuwa ikitoka spidi. Alipogeuka nyuma anaona gari ya Yoji ikiwa wazi, akagundua kuwa binti atakuwa ametekwa, ikabidi na yeye aunge ili kumsaidia. Barabarani ilikuwa ni mshike mshike mzito, akawa amepokea simu, anaambiwa geuka nyuma. Anapocheki vizuri anagundua binti alikuwa ndani ya gari aliyokuwa akiendesha. Kwa hiyo mwamba amezidiwa akili ase. Tunaitwa mpaka hospitali, tunamuona Ji anaendelea vizuri. Anamwambia mheshimiwa, kwa bahati nzuri hakuna kibaya kilicho ndani ya mifupa yangu, iko fresh kabisa, na wewe si unaona. Mwamba baada ya kutoka akampigia Suyo na kumwambia wakutane. Binti akawa amekubali na yeye akamwambia kuna kitu anataka amwambie mwamba. Baada ya muda Seo akawa amefika, akauliza kama kuna tatizo, lakini mwamba akasema hamna kitu. Binti akamwomba mshikaji angalau watembee tembee huku akiwa anapiga story, na mwamba akakubali. Wakati mwamba akivuka barabara, Suyo alisimama na kumuita Han Juk, akamwambia kabla ya kudate na Yungseo kulikuwa na mtu ambaye nilikuwa na deni naye, na mtu huyo alitoa ombi ambalo sikuweza kukataa. Mwamba akamuuliza ni nani au ni Cha Junuo? Seo akawa amesita kidogo, akamwambia Jiuk mimi. Kabla ya kumaliza akawa amepigwa risasi na mtu asiyejulikana. That's hot. Watu wakawa wamezunguka pale na kuangalia ni kitu gani ambacho kimetokea, lakini akawa amemwambia mwamba kuwa usimwamini mtu yoyote. Mwisho akazima. Seo akawa amefikishwa kwenye chumba cha operation ili kuona kama wataokoa maisha yake. Huku mwamba naye kafikishwa kituo cha polisi kufanyiwa mahojiano. Akaulizwa ana mahusiano gani na Seo, lakini jamaa akasema ni mfanyakazi mwenzangu, na kama mnataka kupata ushahidi kamili wa tukio lililotokea pale, nendeni mkaangalia kwenye CCTV camera. Maofisa wa polisi ikabidi wamuonyeshe ushahidi wa video, na inaonekana mwamba alivuta chuma na kumpiga risasi binti. Hapa ndo ukisikia Waswahili wanasema kisu hakimkuti mbuzi kinamkuta hata mwanadamu. Hii ndo maana yake. Imewezekanaje na wakati sisi wenyewe tumeshuhudia Seo alipigwa risasi na watu wasiofahamika? Yo, huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo huu hapa katika episodi ya 5. Tukutane katika episodi ya 6 tujue ni nini kitajiri katika bahasha hii hapa. Usiache kunifollow katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, natumia Alchemy Stana. Pia nakukumbusha kama ni mgeni katika channel hii usiache kusubscribe, kulike na kushare.